Kama ambavyo unatazama, hawa ni wapenda gozi la ng'ombe wakiwa kwenye foleni taratibu wanaanza kuingia uwanjani, nikimaanisha kwamba mageti ya uwanja wa Kaitaba tayari yamekwisha kufunguliwa muda huu. Kuna mashabiki wa Yanga humo, kuna mashabiki wa Kagera. Basi mambo ni mengi kweli kweli. Nataka nikamate shabiki wawili watatu niweze kuzungumza nao, wao wanazungumziaje mchezo huu. Mambo,
Asante.
unaitwa nani?
Naitwa Vitus.
Endelea, foleni endelea kutembea. Sawa sawa bwana. Mambo vipi?
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Prudence Pastori.
Unazungumziaje mchezo huu wa leo kama shabiki wa Yanga dhidi ya Kagera?
Mchezo wa uhakika kama rekodi zinavyotubeba sisi. Mchezo una rekodi zake kama zinavyotubeba kama unavyofahamu wewe. Wa kushinda ni uhakika kuanzia bao 3. Mimi kama ninavyofahamika natoka Bukoba vijijini.
Lakini wewe ni mwana Kagera, kwa nini usapoti Yanga?
Na support sana kama unavyoona mpaka sasa hivi na pensi ipo hapa. Ipo hapa. Hii hapa. Unafahamu na kitu hiki hapa. Nina magrupu zaidi ya 7 hapa hapa. Tuko vizuri zaidi ya maarufu hapa na nina grupu langu kitoto upo.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za huko?
Salama mamangu, na wewe umejitokeza.
Kwa kweli nashukuru Mungu na mimi kufika leo kuona huu mchezo.
Yanga Kagera.
Yanga ndio mara yangu ya kwanza kuingia humu.
Kwa nini sio Kagera? Sawa, asante. Bwana, mashabiki ni wengi kweli kweli kama ambavyo unatazama, wamejitokeza kwa ajili ya kutazama mchezo huu. Mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje? Mia mia.
Kama kabisa umejitokeza na mwanao.
Niko na tajiri GSM, shabiki wa kwanza mtoto.
Ana kadi yake.
GSM huyo. Na jina, soma jina, soma hiyo. GSM Peter, naam. Kwa furaha nilionao GSM tangu amechukua Yanga, nikaamua kumzawadia mtoto jina GSM.
Anaongea, anaongea.
Tajiri.
Mambo. Unaitwa nani?
Tajiri.
Bana anaogopa kuzungumza sasa.
Naam.
Anaogopa kuzungumza.
Yuko vizuri, yuko vizuri, yuko vizuri. Makelele anaangalia mchezaji kule sasa.
Mchezaji gani wa Yanga anampenda zaidi?
Anampenda sana Aziz Ki na Pacome. Anampenda Pacome Aziz Ki, ndio maana unaona hapa ameng'ania Pacome hapa.
Kuna Pacome hapa.
Ang'ania Pacome.
Unampenda Pacome? Unamjua Pacome? Oh jamani, haya sawa, kamtazame Pacome sasa ndani. Aha, haya bwana.
Kwa majina naitwa Vitus Michael kutokea Biharamulo Kagera, mwanachama wa Yanga Biharamulo Kagera. Na mwanangu ni mwana sasa ameshakuwa shabiki tayari. Kwa hiyo familia imetimia.
Lakini sasa bado mdogo, umeshamsajilia nanili kadi. Je, kama atakuja kuipenda timu nyingine?
Hawezi kuipenda timu nyingine maana jina lenyewe GSM, Fadhili tajiri. Haipendeje timu nyingine?
Bwana, leo ngapi?
Leo naamini kuanzia 3.
Kwa nini?
Kuanzia 3.
Kwa nini?
Kikosi kiko imara, kikosi ni kizuri.
Umemwona Guede? Gede.
Hakuna wasiwasi. Gwede nimemwona jana mazoezini. Nimemwona jana mazoezini ana misuli 954. Misuli 954. Ogopa huyo mwamba huyo. Huyo ni misuli ya mguu mmoja tu.
Tukutane baada ya
Aminia.
Marahaba, ujambo?
Si jambo mzee wangu, wewe Yanga Kagera?
Mimi Yanga.
Kwa nini sio Kagera timu ya nyumbani?
Basi kama nahukumiwa kwa hilo basi ni hivyo, nihukumiwe kwa hilo. Mimi Yanga damu damu.
Leo ngapi leo?
Unataka nini?
Magoli mangapi leo?
Leo 3-0.
Sawa sawa mzee wangu, asante sana. Bwana, kuna shabiki wa Simba nimemuona hapa.
Bwana mama.
Mambo safi, vipi?
Poa ni aje bwana? Oji sana ise.
Umevaa jezi ya Simba, umejiamini?
Hamna hata siwazi, tunakicha chama la wana tu wenyewe. Kagera yenyewe hakika sina wako nyumbani, unaelewa?
Kwa hiyo leo unakuja kuisupport Kagera.
Hamna hata limoja fresh uhakika tuwazi hata. Bwana lolote tuwaachia kitu tuwazi kitu yoyote ile yenyewe.
Kwa hii mechi unaionaje Kagera na Yanga?
Hamna hata yenyewe mwenye mbinu atashinda tu. Kama ni vipi sisi mapenzi wa mpira tuangalia boli kawaida tuwazi.
Kwa hiyo wewe atakayeshinda ndo unamshangilia.
Fresh ila Kagera uhakika yenyewe.
Ikishinda Yanga
Mtani tu ila yenyewe kinyonge sana yenyewe.
kinyonge sana. Leo naona mechi inatoa magoli mangapi?
Hamna hata kwa uwezo wake hata goli 2 mox yenyewe ana mbaya.
Sawa. Wewe ni shabiki wa Simba. Kesho na nyewe mna kibarua kule kwa wazee wa mapigo na mwendo Kigoma.
Hamna yenyewe sema chama si uhakika yenyewe sajili yenyewe umeona mama yenyewe timu yenyewe chama la wana lile tunaleta.
Kina Baba Karsa.
Pao Mari Jobe yenyewe.
Balaa kweli kweli.
Ni uhakika huyo mtu mzima hapo yenyewe tunamuelewa yule sajili mpya Mzambia yule. Anaua mama yenyewe hawazi hata.
Kwa hiyo kesho mashujaa wajipange.
Kila kitu wale wanafanya mapigo na mwendo, sisi nguvu moja yenyewe.
Nguvu moja.
Watakielewa la mama.
Sawa bwana, ingia uwanjani.
Oji mama usiwaze.
Bana mtazamaji, mashabiki ni wengi kweli kweli. Bana mambo safi, unaitwa nani?
Poa, niaje? Sorry, naitwa Joel Silveri.
Umekuja kuisapoti Yanga na jezi yako.
Kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida.
Leo kipi ambacho kinakupa imani katika mchezo huu wa leo dhidi ya Kagera?
Naam.
Leo unatarajia nini kwenye mchezo huu dhidi ya Kagera?
Natarajia ushindi tu na sio mengine. Ndio. Na ushindi mnono sana.
Yanga leo inashinda ushindi mkubwa sana.
Kubwa sana. Sisi kawaida ni mabao 5 na kuendelea. Hatuna la ziada zaidi.
Wazee wa 5-5. Kagera wanasema wao ni wazee wa 4-4.
Hamna. Wale ni watoto wadogo sana. Watoto wadogo sana nakwambia.
Kagera hawa hawa.
Hawa Kagera hawa? Hamna chochote ndugu yangu.
Unaidharau timu ya nyumbani.
Hapana. Yaani haiwezi. Alafu sisi asitoshe sisi kama Yanga Afrika, si ndio? Yaani tunatarajia kufanya makubwa mbeleni. Makubwa zaidi kimataifa na sio ligi. Ligi hatuwazi sana. Huku ni kupita tu ndugu yangu.
Kwa hiyo leo goli 5.
Yaani uhakika ndugu yangu.
Sawa sawa.
Haina noma.
Poa poa. Kidogo hivi kidogo eh? Uko vizuri?
Niko poa.
Mambo yanakwendaje?
Ndio.
Sawa, tuambie mechi ya leo vipi?
Mechi ya leo ni nzuri, wananchi tuna enjoy, tunamwona mchezaji wetu mpya, na maana mambo yako vizuri kunako dimba la Kaitaba hapa.
Unataka kumuona Gede?
Kama kawaida.
Striker jipya.
Kama kawa, yani lazima aandikishe mabao mawili kutoka kwake.
Una imani naye?
Sana. Yaani haijalishi. Yaani aheri wanankurukumbi wajitoe tu mapema.
Kwa hiyo huyo ndo mbadala wa Mayele.
Kama kawaida. Mrefu kwenda juu, vichwa kama kawaida, muite Gude.
Mayele mwingine huyo.
Huyo ndo analisi mikoba ya Mayele.
Kwa hiyo leo Kagera ngapi leo?
Yaani Kagera kuanzia 4 na kuendelea.
Wazee wa 5-5.
Kama kwa dafu mbaya zaidi, wamerudisha huyu kocha mpya Minziro. Nimeshamtandika Geita mara kibao. Hajaitoboa nikiwa na Yanga ningemshika pale Geita.
We.
Leo tumkuta hapa Kagera. Ndo namchinja kabisa, ni bora umfukuze.
Kwa hiyo Minziro kayatimba.
Yaani leo ameyakanyaga. Asante, asante.
Sana baada ya mechi.
Haya haya.
Sawa sawa bana. Hiyo ni foleni la mashabiki wa Yanga, wa Kagera. Wa Kagera ni wachache wakiwa wanaingia katika, hakuna mashabiki wa Kagera nimeambiwa hapa bwana. Mambo?
Poa.
Uko vizuri? Unaitwa nani?
Tuko vizuri. Hamna.
Hauna jina. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Johannes Mwombeki.
Mapema kabisa unaingia uwanjani leo.
Ndio.
Hali ya hewa haikutishi.
Hapana, naenda kumaliza Kagera.
Wewe ni wa Kagera hapa? Wewe ni wa Kagera?
Lakini naenda kumaliza.
Kwa nini hausupport timu ya nyumbani?
Siwezi hata siku moja.
Kwa nini?
Siwezi kwa sababu timu yangu naipenda Yanga.
Yanga ndio mapenzi ya Yanga hayo yote hayo.
Ndio.
Leo ngapi?
5-0.
Unatamani kumwona mchezaji gani ukiingia uwanjani leo?
Pacome Zouzoua.
Pacome.
Zouzoua wa Ivory Coast.
Mabrichi. We, ndio unatamani kumuona.
Ndio.
Na unadhani akifunga utafurahi zaidi.
Saizi zaidi.
Striker jipya umeliona?
Na?
Striker jipya.
Lile nishaliona lakini natamani Pacome Zouzoua ndafunge.
Asante sana.
Haya.
Bwana.